Tuanze na taarifa kwamba wahudumu wa bodaboda wamehimizwa kutumia fursa ya kuondolewa mbali ada za leseni za kujisajili upya na kujisajili upya kwa wingi. Seneta maalum Christine Zawadi amesema hatua hii itahakikisha nidhamu kwenye sekta hiyo na pia kukomesha mvutano baina ya wanabodaboda na maafisa wa usalama. Siku 7 baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuondoa ada ya shilingi 5,000 leseni kwa wanabodaboda, wadau mbalimbali wanazidi kujitokeza kuwahimiza wanabodaboda kutumia fursa hii kujipatia leseni. Seneta maalum Christine Zawadi anasema kuwa wanabodaboda walikuwa wakitatizika kifedha kupata leseni hiyo, na kwa sasa anawataka kufika kwenye vituo vya Huduma Center kujisajili upya ili kupata leseni hizo.
Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta amefutilia mbali yale malipo ambayo hulipwa ndio mtu akaweza kupata kile kibali cha license. Vijana wote hawa waende Huduma Centers, waende wajisajili na watatengenezewa lisensi zao bure bila hata shilingi.
Zawadi alisema hayo katika eneo bunge la Malindi wakati wa kampeni ya uhamasisho. Zawadi aliwahimiza wakazi wa Kilifi kufanya uamuzi wa busara wakati wa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti kwa kuwachagua viongozi ambao watasuluhisha matatizo yanayowasibu kama vile umiliki wa ardhi.
Tunazungumzia yale mashamba ya tangu ubeberu, yale mashamba ambayo yanamilikiwa na Waarabu hasa ndio ambao wanamiliki hayo mashamba ambayo watu wetu wamekuwa maskota miaka hiyo mpaka leo. Hayo ndio mashamba ambayo Mheshimiwa Gavana na chama cha PAA kwa ujumla inazungumzia.